Ujumbe wa siku ya leo unasema mafanikio ya mtu yako kwa nabii. Mafanikio ya mtu yanapatikana kwa nabii. Pengine nimeanza kwenye maswali mengi kwamba inawezekana vipi mafanikio yapatikana kwa mtu. Mafanikio ya mtu yanapatikana kwa nabii. Biblia iko wazi kabisa, mara zote Mungu alipokutana na watu ama anapokutana na watu, anapokutana na mtu, anapokutana watu, huwaelekeza waende kwa mtu. Wanaisraeli walipokuwa Misri, wanalia, wanahuzunika, wananung'unika, wanaomboleza. Mungu aliposikia kilio chao, tunaona anamwelekeza Musa aende kuwatoa. Na mwingine utasema nathibitisha vipi hili? Ukisoma kile kitabu cha Hosea sura ile ya 12, Hosea 12 mstari ule wa 13, na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri, na kwa mkono wa nabii alihifadhiwa. Huyu ni Musa. Mungu anasema alimtumia nabii kumtoa Mwisraeli utumwani, na akatumia mkono wa nabii kumhifadhi yule aliyetolewa utumwani. Hatuoni Mungu akiwatoa Wanaisraeli Misri. Tunamwona Mungu akimtumia Musa kuwatoa Wanaisraeli Misri. Kumbe Mungu hubariki watu, Mungu huwapa watu mafanikio, lakini amejiwekea utaratibu wake ya kwamba chochote anachotaka kufanya duniani ni lazima kipitie kwa mwanadamu. Sasa je, Mungu hufanya mambo hapa duniani kwa kila mwanadamu moja kwa moja? Hapana. Pengine kwa Mungu huo sio utaratibu na hizo ni vurugu. Mungu ameweka utaratibu. Wakati dunia imesheki, Adam na Hawa wameiuza dunia kwa kutenda dhambi na wakampa mamlaka shetani atawale duniani. Hatuoni Mungu akimwendea mmoja mmoja kumkomboa, akimwendea mmoja mmoja kumtoa kwenye mateso. Tunamwona Mungu ametengeneza mpango kabambe wa kuendea duniani, kufika duniani kuwakomboa watu wa duniani kupitia mtu mmoja tu, naye ni Yesu Kristo. Hatuoni Mungu akimtembelea mtu mmoja mmoja. Tunamwona Mungu anakaa chini, anatengeneza mpango wa kumtuma mtu, na anauliza ni mtume nani aende duniani? Ndipo mwanake Yesu Kristo anasema niko tayari Baba, nitume mimi. Na kupitia mtu mmoja tu ambaye ni nabii, naye ni Yesu Kristo, basi ulimwengu wote ukakombolewa. Sasa mwingine anasema kwa nini tena kutuambia unamhitaji nabii ili kufanikiwa, hali kwamba Yesu Kristo alikwisha kumaliza yote? Utaratibu ni ule ule kwenye ulimwengu wa roho, ya kwamba vitu vyote viko tayari kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya mwanadamu. Mungu ameviachilia. Kazi aliyoifanya Yesu Kristo ni kulegalize, manake kufungua mlango ambao ulikuwa umefungwa na shetani alipokuwa na mamlaka juu ya dunia hii. Yesu Kristo alimshinda na akafungua mlango wa baraka. Sasa pamoja na kwamba mlango wa baraka uko wazi, sio kwamba baraka zitakujia tu. Ni lazima kuna mtu aingie kule azitoe akupe wewe. Na anaingia kutoa baraka kwa namna gani? Ndio maana kitabu kile cha Mathayo, tukisoma Mathayo sura ya 16 mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalo kuwa umelifungulia duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ona, sasa kama Yesu alimaliza kila kitu, kwa nini Mungu anasema kwa habari ya funguo? Anasema kwa habari ya funguo ya kwamba nitakupa funguo. Na hizi funguo hajapewa kila mtu. Hizi funguo hajapewa kila mtu. Baraka zipo kweli, Mungu ameachilia. Yesu alimaliza, baraka ziko wazi, lakini kwenda kwa access mpaka kuzikamata, kuna mtu ameshikilia funguo. Ngoja nikuonyeshe jambo moja hapa wakati najenga hoja ili kukusaidia. Hii ni hoja ya kukusaidia wewe. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9 mstari wa 3. Hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. 4. Akaanguka chini Akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Na akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. 6. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kuyatenda. Kumbuka, huyu ni mtu anakutana na Mungu live. Huyu ni Yesu Kristo, naongelea Mungu. Ni mtu, ni Sauli anakutana na Mungu live. Lakini pamoja na kwamba Mungu ndio amesheheni kila kitu unachokihitaji, Yesu au Mungu huyu hamwambii kile ambacho anakusudia kitendwe na Paulo. Yesu asemi. Ndio maana hata wewe unayenisikia, yamkini umeokoka, umekutana na Mungu. Kuokoka manake ni kukutana na Mungu, kuishi na Mungu. Yamkini ulimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu. Lakini liko jambo ambalo hukujua. Baada ya kukutana na huyu Mungu, baada ya kukutana na huyu Yesu, liko jambo moja ambalo anakuagiza ya kwamba ingia mjini, huko mjini utaambiwa na mtu mmoja ya kupasayo kuyatenda. Ingia mjini, huko ndiko nimeachilia mtu, nimeweka mtu ambaye nimemtuma akuambie nini cha kufanya ili ubarikiwe. Paulo mtume ambaye kwa wakati huo aliitwa Sauli, alijua kwa kukutana tu na Yesu mambo yake yote tayari. Lakini anashangaa huyu Yesu anamwambia, mimi ndiyo umekutana nami tayari, uko na mimi, nimekupokea, nimekukubali, lakini kwa ajili ya kujua nini ufanye na ili ubarikiwe, yuko mtu mmoja yuko mjini. Nenda mjini, huko ndiko utaambiwa nini ufanye ili ubarikiwe. Yuko nabii mmoja huko mjini, yuko mchungaji mmoja huko mjini, nenda huko utakutana naye. Huyo nimemwagiza akuambie, na ukimsikiliza ndipo utabarikiwa. Nenda mjini, yuko mtu mmoja nimemwagiza, nimempa funguo, na huyo ndiye anazo funguo za kufungulia destiny ya maisha yako, hatima ya maisha yako. Yuko mtu mmoja duniani, yuko mtu mmoja huko mjini, huko kijijini, ambaye ameshikilia hatima maisha yako, naye anazo funguo za kufungulia baraka zako, naye ni nabii, naye ni mchungaji. Sijui aliyeshikilia funguo zako ni nani, lakini ninachomaanisha yuko mtu mmoja ambaye Mungu amempeleka kwako, naye amepewa maagizo ya kukupa wewe ili ubarikiwe. Mstari ule wa 8, hebu tukasome ule mstari wa 7. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasimwone mtu. 8. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Alipoinuka hakuona kitu pia. Wakamshika mkono, wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi. Mstari wa 10. Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Kumbuka, huyu ni Sauli anaomba, amejifungia siku 3, hali hanywi. Lakini wakati anaomba Sauli akaona mtu mmoja na akaonyesha kwenye maono jina lake ni Anania. Huyu ni Mungu ajabu. Huyu ni Mungu ajabu. Ngoja nihitimishe nisije nikakata uondo pale. 13. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Bwana, huku unakonituma kwa mtu huyu, nimesikia habari zake nyingi sana, mabaya yake mengi sana. Nimesikia ni mlevi, ni muuaji, mtukanaji, anavunja sana watumishi wako moyo.
Amewakatisha tamaa, ni mlozi, analoga sana makanisa. Kwa nini kunituma kwa huyu? Mungu akamwambia, habari hizo hazikuhusu, nachojua mimi huyu ni mtakatifu wangu na nimemwita afanye kazi yangu. Ili uone sasa, mstari wa 15 anasema, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, acha ushamba shamba wako, acha umbea. Mimi nimekutuma. Hizo habari za muuaji zinakuhusu? Nimekutuma. Sasa lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Kwako ni muuaji, lakini kwangu mimi Mungu ni chombo kiteule kwangu. Kwako huyu ni mlevi, ni mwizi, ni mzinzi, lakini kwangu ni chombo kiteule sana kwangu. Nenda tu wewe, acha maneno. Alichukua jina langu mbele ya mataifa, sio mbele ya kijiji, mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Kumbuka, ona wewe unayemsikiliza, yamkini watu wamekuona mlevi mmoja hivi ufai, pengine kwa hali ya mwili ni kweli una mapungufu mengi, lakini ona Mungu anavyokutambua. Anasema amekuita wewe ni mteule. Wakati watu wanakuita majina wanayoyajua, Mungu anakuita wewe ni mteule wake. Jambo moja ambalo lilisalia kwako ni kwenda kukutana na nabii mmoja tu, kwenda kukutana na aliyetumwa na Mungu ili kukutoa hapo ulipo kupeleka hatua nyingine. Ndio jambo pekee ambalo kwa Sauli lilisalia, pamoja na uaji wake na matendo yake mabaya. Tendo moja ambalo lilisalia kwake ilikuwa akutane na mtu aliyeagizwa kwa ajili ya maisha yake. Kila mtu anaye mtu ambaye ametumwa kwa ajili ya kugeuza historia ya maisha yake. Lakini saa hii nayo imekujia hapo ulipo, yuko nabii mmoja ambaye ameitwa kwa ajili ya kufungua destiny, hatima ya maisha yako. Yuko mtu mmoja, yamkini sio nabii, yamkini tajiri mmoja ametumwa na Mungu ya kwamba atakuja mtu mmoja mahali hapa ampe mtaji milioni 1. Lakini wewe na wewe ambaye sasa unasubiri hizo baraka kwa Mungu, umeomba usiku na mchana, unasubiri. Ukiona mtu tajiri unamuita mchawi huyo, utajiri wake si wa kawaida. Kumbe huyu ametumwa na Mungu akupe mtaji. Umeomba, umefunga siku, umefunga miezi, umefunga mawiki, Mungu nitokee, nipe mtaji. Lakini Mungu anashangaa, mbona ninayemtuma unamdharau? Unasema utajiri hao ni wachawi hao. Lakini kumbe Mungu anasema huyu ni mteule wangu, nimemwita ili atumike kuwabariki watu kwa fedha zake. Nimemwita huyu mwanasiasa awe anatoa fedha, ninyi wa Kristo mjenge makanisa. Kila mtu anaye mtu ambaye ameagizwa kwa ajili ya kubadilisha historia ya maisha yake. Tunamwona huyu ni Sauli ambaye amekutana na Mungu live, lakini hatuoni Mungu akimwagiza chochote, hatumuoni Mungu akimpa chochote. Tunamuona Mungu akimwandaa Anania mapema kabisa kwa ajili ya maisha ya Sauli, kwa ajili ya huduma ya Sauli, kwa ajili ya biashara yako wewe. Kuna mtu ameandaliwa kwa ajili ya huduma yako, kuna mtu ameandaliwa kwa ajili ya biashara yako, kuna mtu ameandaliwa kwa ajili ya ndoa yako, kuna mtu ameandaliwa kwa ajili ya kazi unayohitaji. Yuko mtu mmoja ambaye yupo kwa ajili ya connection, kukuunganisha na yule boss. Ndio maana lazima uheshimu watu, maana hujui ni nani aliyeandaliwa kwa ajili ya kukuunganisha na nani. Kuna watu wana hekima ya mwilini kabisa, wamefika hatua wanasema duniani hapa ni lazima uwe na daktari mmoja, polisi mmoja, at least mfanya biashara mmoja, pengine mwanasheria mmoja, mwalimu, ili ukihitaji kupeleka wanafunzi shule unaenda kwa mwalimu, mwalimu niunganishe. Ukienda hospitali kubwa watu wamejaa, unaenda kwa daktari, daktari nisaidie, akuunganishe. Umekumbwa na mkasa wa kesi, una mwanasheria wako, unaenda. Sasa hiyo ni hekima ya wanadamu ambao hawana hekima ya Mungu ambao ni kubwa zaidi. Kwa nini wewe Mkristo unafeli? Umefeli sehemu moja tu. Ni hakika unamtumikia Mungu sawasawa na umetia bidii sana, lakini kitabu cha Warumi kinaniambia, Warumi sura ya 10 mstari wa 2 anasema wana juhudi Katika kumtafuta Mungu, lakini si katika maarifa. Yamkini ni kweli umejitoa, unajitahidi kwa mkamilifu, unajituma, lakini umekosa jambo moja. Mungu anafanya kazi kupitia watu. Nguvu za Mungu unazozihitaji wewe mchungaji kwenye huduma yako zikusaidie kulizidisha kanisa lako, ziko kwa mtu mmoja. Mungu ameziachilia kwa nabii mmoja. Utakapotoka hapo kwenda kukutana na nabii huyo, akiweka mikono juu yako mchungaji, unashangaa neema inaongezeka, kanisa inaongezeka, baraka inaongezeka. Kwa nini? Mungu hufanya kazi kupitia watu. Wengi mmesubiri sana mpate majibu kwa Mungu. Yamkini mmeomba sana, na yamkini sasa baada ya kuomba sana umebadilisha maombi. Mungu mmebadilisha baada ya kuomba sana, baada ya kuomba sana, Mungu nifunulie. Umeona sasa kereki, umeanza umebadilisha maombi. Mungu nifunulie, nifunulie, nifunulie. Unataka Mungu akufunulie. Mungu anashangaa, mbona mtu niliyemtuma wewe unapiga mateke? Ni kweli yamkini ni mfanyakazi wako wa ndani, anakuhudumia, anafagia, anasafisha vyoo, ni mtu wa mazingira kwenye nyumba yako. Ni kweli, ni kweli umemwajiri, unamlipa mshahara, ni kweli hajaenda shule, lakini Mungu anashangaa, kwa nini unampiga mateke? Maana Mungu alimtuma kwako mwajiri, maana yeye analo jina la nabii mmoja ambaye hayo mateso unayopitia, kisukari hicho, BP hizo unazozipitia, hiyo ndoa, wewe mama ambaye kwa hakika ni tajiri, nyumba yako ni nzuri, umeajiri huyo kijana, ndoa yako ina mateso. Huyo kijana uliyemwajiri, huyo kijana ambaye unamuona hana kitu, analo jina la mtu mmoja ambaye amebeba majibu yako, amebeba msaada wako. Ungekaa vizuri kwa kumheshimu huyo kijana wako wa kazi, yamkini angepata ujasiri. Mama, hayo unayopitia, liko kanisa moja, yuko nabii mmoja mahali fulani anasaidia watu wengi. Angekwambia hivyo, mama, ungechukua gari lako ungeenda kwa huyo nabii na kuambia mateso yako, ingekuwa kwa heri. Lakini hujatambua kuna mambo ambayo fedha zako hazitafanya kazi, haziwezi. Yako mambo ambayo elimu yako haiwezi kuyafanya. Yako mambo ambayo connection ulizo nazo hazitakusaidia. Yako mambo ambayo yanamhitaji mtu mnyonge kabisa, lakini madam ni mtu ambaye ametumwa na Mungu. Nimekuja kukumbusha saa hii ya kwamba mafanikio unayohitaji yako kwa nabii. Na hapa nimeita jina nabii, lakini yamkini huyu nabii wako asiwe nabii ambaye ana kanisa, ni mtu wa kawaida tu, yuko mtaani. Yamkini akawa ni mtu ambaye kwa hali ya kawaida watu wanamuona ni mtu wa kawaida, lakini Mungu anasema huyu ni nabii wako, kwa maana huyu nimemtuma kwa ajili ya kugeuza historia ya maisha yako. Mtu wa Mungu, badilika, badilika. Mafanikio ambayo unalilia, Mungu amesikia maombi yako, lakini amemwagiza mtu. Lakini kwa kuwa hauna macho ya kuona, pengine haumuoni, haumjui. Ni saa ya kwanza kufunguka, kwanza kuona kwamba pengine huyu, pengine huyu, pengine huyu. Na sasa kwa kufanya hivyo utamheshimu kila mmoja, utamsikiliza kila mmoja, utampokea kila mmoja. Maana kuna wakati umepokea malaika na hujui kwamba ni malaika. Hizi ni siri za Mungu. Mungu anasema mambo yaliyofunuliwa ni kwa ajili ya mwanadamu, lakini mambo yaliyo sirini ni kwa ajili ya Mungu. Sasa nani anajua? Pengine huyo mtu amefichwa kwako kwa kitambo tu, na Mungu anataka utambue ili amfunue, maana kwa kuwa amefichwa hatakuwa na msaada. Mtu ambaye uko naye karibu na Mungu amemtuma, kama utajua, hana chochote cha kufanya kwenye maisha yako, hana chochote, ni mpaka ufunuliwe. Sasa pengine saa hii ni wakati wa kujikumbusha, kwanza kuomba, Mungu nifunulie. Umeomba sana hauoni, anza kumwambia Mungu nifunulie sasa, nionyeshe. Mungu nifunulie, nionyeshe. Nimeomba sana, pengine Mungu ushanijibu, nifunulie, nionyeshe majibu yangu. Ni saa ya kubadilisha maombi. Haleluya! Na ni saa ya kwanza kubadilika. Mtu yoyote mwenye sura na mfano wa Mungu mpe thamani sawasawa na yule ambaye unampa thamani.
Maadamu tu amebeba sura na mfano wa Mungu, hebu mpe thamani, maana haujui alichokibeba kwa ajili ya maisha yako. Haujui ujumbe alionao kwa ajili ya kugeuza historia ya maisha yako. Haujui nafasi alionayo kwa ajili ya kugeuza historia ya maisha. Haujui, mpe nafasi basi. La moshekeriko mosanta la moshika. Naamini kwa somo hili Mungu unayemtumikia hatokuacha ubaki ulivyokuwa. Wewe ambaye umebarikiwa na saa hii, hebu nenda hapo chini utaona neno subscribe, subscribe. Basi unabonyeza hapo na kidole chako na itakuletea kakengele hapo, kakengele hapo kanacheza cheza. Basi bonyeza kwa kakengele, na hii itakufanya tunapoachilia vipindi vyetu unakuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa. Barikiwa sana.